Anayeoga mnamjua, mnamjua. Anayeoga mnamjua. Anakufa mtu leo, haponi mtu, haponi mtu. Piga shapiga mwarobaini hapa, shapiga chloroquine. Wacha nimsubiri atoke kukoga. Atoke kukoga, atoke.
Bwana, kama ilivyo ada, kama kawa kama dawa, basi Planta Media mashabiki zetu hatutaki liwapite jambo lolote lile. Tumeona tukasema be updated ndani ya Planta Media. Kwa wewe ule subscribe na kugonga hiyo kengele, na imani una enjoy your time kwa sasa. Basi nikusogezee tu the report kutoka kwa originalist mwanadada huyu Mbea ambaye anakamata viwango vyake kabisa vya kusuta watu kama anapita anga fulani hivi za Mange Kimambi. Anakwambiaje? Mnakumbuka ile video ya Menina TZ niliyoposti as right, akaweka alama fulani kama anawauliza hivi followers wake, akasema matako makubwa ni mazuri tu kwenye nguo, lakini ukiona live akaweka alama fulani za miguno hivi na kimoji fulani kama kabijua mdomo kuonyesha kwamba hajapendezwa. Basi akaendelea na kusema kwamba basi bwana huyu Mwijaku kuweni naye makini sana, kumbe ndo anavujisha video za Menina na ndio sababu alikamatwa na polisi juzi akalala ndani. Huyu mkaka anaandika magazeti but ni mshenzi sana. Kuweni naye kimtandao tu, ila msimkaribishe ayajue ya kwako. Kwanza ni mpiga mizinga, yaani ukimtambulisha kwa bwana wako achelewi kuanza kuomba pesa. Akikuunganishia danga anatoka hapo anajitapa, mie ndio nilomuunganishia huyu bibie, na sasa anatapa mjini, yani kwamba kama amekupa mlo hivi ama ulaji. Basi kwamba akaendelea kwamba basi huyu kaka ana akili za kike sana, na ninavyomjua wakaka wa mjini, ipo siku akaweka neno fulani hivi ambalo sio zuri kulisema, lakini wakubwa nadhani mshanielewa. Basi akaendelea kwamba na kusema mpeni tuzo mke wa Mwijaku, ama kweli alimpenda sana Menina. Chama cha watu wasio na matako makubwa Instagram anatangaza kutokuwa na matako kabisa. Kumbe matako makubwa ni mazuri tu ukiona kwa nguo, lakini yakivuliwa ni kama tu mmomonyoko wa udongo. Akaeka na emoji fulani hivi za kukoleza kama kuongeza fulani kwa ashiria kucheka. Basi anakwambiaje, ukiangalia hiyo video ya Menina then kumbuka wowo la Wema, alafu na hesabu tako la Posh Queen, then inaanza kuimagine tako la Milk Cream. Hapana, wacha nibaki tu flat. Bwana, kumbe originalist bwana ni kimbaombao, tunasema ni flat screen kwamba hana mzigo. Basi kwa uchambuzi huu tu naomba nikusogezee kile kipande cha Mwijaku na kuthibitisha kama huyu dada alichokisema kwa pointi zake kwamba Mwijaku ndo amehusika kabisa na kutangaza au kusambaza baadhi ya hizi video. Mwangalie Mwijaku anachokiongea hapa bwana, afu then kabisa nikusogezee sauti za majibizano kwamba Menina kumbe alishatoa pesa za kutosha, yani ameshatoa mapesa mengi mpaka inafikia hatua sasa amechoka, akaona liwalo na liwe katika kuunda au kuficha utu wake. Kama anavyojulikana Menina, hata ukiangalia peji yake Instagram picha zake nyingi zimejaa ni za kuhosti na za kidini tu. Huyu ni Muislamu, lakini mwisho wa picha sasa hivi kila mtu anamuona mavi, kila mtu anamuona takataka. Lakini basi kwamba Mwijaku wanasema ndiyo chanzo kikubwa. Mwangalie, sikiliza tena hizi sauti, alafu then nirudi na wewe hapa hapa katika ofisi zetu studio za Planta Media, niendelee kukusogezea vitu ambavyo vilivyo konki kabisa. Bwana, kama huja subscribe basi jua unapitwa na mambo mengi sana hapa mjini. Ninapokuambia be updated, basi fanya kitu kimoja tu cha kijanja zaidi. Bwana, bonyeza alama nyekundu iliyo chini kabisa ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha gusa kengele tu mara moja kwa ajili ya kuturn on post notification, na punde tu chaneli ya Kijanja Planta Media inaposogeza habari zake mtandaoni, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuhabarika kwa kupata notification yako ndani ya simu yako ama PC.
Uliza picha umezitoa wapi, ndipo mimi nikashikwa.
Sasa wewe sikiliza kitu kimoja, sawa?
Wewe unaongea mambo ya kipumbavu. Sasa kama unajua yote hayo unaongea iweje? Kaa utulie ni uone mfano. Sasa unaongea ongea ili iweje?
Sio kaa nitulie nione mfano. Nakwambia hivyo kwa sababu tayari ushaniingiza hasara nyingi.
Sasa
Sasa wewe bado unaendelea kunifanya mimi source of income, sio?
sawa, ndo nasemaje? Sikiliza kitu kimoja, sawa? Ndio maana nakwambiaje, sikiliza, sawa?
Unaelewa?
Unajua wewe jaribu kutumia busara. Wewe umesema msomi, si yuko chuo, si nini. Sasa unaongea ongea mambo mengi ya kazi gani? Wewe kwa sababu umeshasema unajua utaratibu wa kufanya, sasa unaniambia mimi ili iweje? Wewe fanya utaratibu wako.
Nakwambia hivyo ili
Sasa haina haja ya kuniambia. Sikiliza, kuwa muelewa, sawa?
haina haja, haina haja.
Wewe fanya utaratibu wako na mimi nifanye utaratibu wangu.
Okay.
Ndio hivyo. Sasa wewe unaweza kunieleza mimi mambo mengi ili iweje sasa?
Kwa sababu unajua hakuna namba ambayo itakayosechiwa na ikashindwa kupatikana namba hii ni ya mtu fulani.
Sasa una hapo weka sawa. Sasa kama unajua, sasa kama unajua hivyo, sasa kama unajua
Haiwezekani. Wewe kaka, sikiliza, uliniona mpumbavu sana, nimekutumia hizo hela zote, lakini saa hizi bado tena unataka kunifanya mimi kingiza.
wewe mshenzi kabisa. Sasa
Nimekula hasara, nashukuru. Lakini sasa wewe si ni agent wa Makonda?
wewe hayo utamwambia baba yako hayo mambo bwana, wewe kuma nini wewe?
Yaani wewe kabla hujapeleka hizo picha kwa Magufuli, sijui kwa Makonda, mimi ndo naenda polisi saa hizi ninavyokuambia, naenda polisi
Sasa unachoongea ni kuma mama. Sikiliza nikuonyeshe kitu kimoja. Sikiliza sasa, sikiliza fanya sasa unanieleza ili uende. Sasa kama unaenda sasa mpaka uniambie.
kwa sababu nakwambia hivi, wewe ukishaposti hivyo vitu, cha kwanza anatafuta mwenye account, si unaelewa?
Sasa unaniambia ili iweje? Na ndio na sasa sikiliza, sasa wewe unaniambia ya nini?
Atakayetafuta ni mwenye akaunti. Akishatafuta mwenye akaunti ataulizwa picha umezitoa wapi, ndipo mimi nitashikwa.
Sasa wewe sikiliza kitu kimoja, sawa? Wewe unaongea mambo ya kipumbavu. Sasa kama unajua yote hayo unaongea iweje? Kaa utulie ni uone mfano. Sasa unaongea ongea ili iweje?
Sio kaa nitulie nione mfano. Nakwambia hivyo kwa sababu tayari ushaniingiza hasara nyingi.
Sasa sawa, ndo nasemaje, sikiliza kitu kimoja, sawa?
Sasa wewe bado unaendelea kunifanya mimi source of income, si unaelewa?
Ndio maana nakwambiaje, sikiliza, sawa?
Anayeoga mnamjua? Mnamjua? Anayeoga mnamjua? Anakufa mtu leo, haponi mtu, haponi mtu. Piga shapiga mwarobaini hapa, shapiga chloroquine. Wacha nimsubiri atoke kukoga. Atoke kukoga, atoke.